Na vipo viwanja vichache pia, kwa nadhani kuwahi kwako Mtanzania ndo kujipatia. Then Kigamboni Mbutu. Kigamboni Mbutu, huu mradi uko karibu na Haya Sofia Hotel. Nadhani kuna hotel fulani imefunguliwa ya kifahari sana nzuri. Kwa pale na senyewe tupo. Kutoka pale na kwenda ni viwanja vyetu unaangalia tuna Haya Sofia. Na kwenye pia tuna viwanja pale. Square mita moja ni shilingi 15,000 cash na installment ni shilingi 20,000. Utalipa kwa miezi 15. Kwa tunawakaribisha sana Watanzania waweze kujoin na sisi kama Dule alivyoeleza kwamba dhumuni letu kubwa sana ni kuhakikisha vijana wote sasa wanamiliki ardhi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Tusha invest sana kwenye vitu vingi vingi, magari, yes, lakini hakunaga baba mwenye gari.
Kwa hiyo
Sasa hivi tunakuja kwenye mkakati mkubwa kuhakikisha vijana wote, kuanzia waandishi wa habari, wasanii,
kama hapa kwenye Kigamboni kwa nini hapa hii Kibaha kwa picha ya ndege hapa, mimi naona ma videographer wengi na maphotographer wengi, kwa sababu hapa kwenye picha ya ndege hii kunaendana na wao.
yes, picha ya ndege, yes, kunaendana napo kabisa.
Kwa hiyo pia niwaalike ndugu waandishi wa habari hapa kwenye Kibaha picha ya ndege, basi nyie wote mjipatie viwanja vyenu.
Alafu mradi kama mkiangalia, serikali imejaribu pia kutenga mradi wa mwendo kasi unafika hadi huku Kibaha picha ya ndege. Kwa hiyo ni sehemu ambayo photographer unaweza kukaa kule au mwanahabari ukakaa kule, ukiambiwa kuna habari mjini ukafika vizuri tu bila shida. Kwa mradi wetu umezingatia hivyo, umezingatia vitu vingi sana, na ndio maana hata sisi tumeona ni wakati sahihi kufanya kazi na watu ambao pia wanaweza wakaleta tija kwenye jamii yetu. Wanaweza wakaleta tija kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo hii ni familia yetu mpya. Tuko hapa sasa hivi, ukitaka viwanja sasa hivi tutashindana kwenye nyumba, ujenzi na vitu vingine. Kwa hiyo jaribu kumkaribisha Dulvani kama ana chochote pia cha kuweza kuendelea pia aseme.
Nadhani mengi yameongelewa kama alivyoongea manager hapa kwamba viwanja vyote viko sehemu karibu karibu na huduma zote za kijamii. Sasa mimi ni waase ndugu zangu ama mashabiki zangu, huu ni wakati sahihi sasa sisi kama vijana kuinuka na kuwekeza kwenye swala kama kiwanja. Unajua tunafanya mambo mengi, tunanunua vitu vingi, lakini vitu vingi ambavyo tunavinunua ama tunaviendea kila siku vinapungua thamani.
Sure.
Lakini kitu kama kiwanja ukinunua leo, basi siku hiyo hiyo masaa kadhaa kinapanda thamani. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa kiwanja. Unaweza ukawa hata na gari. Gari utapaki kwenye kiwanja. Unajua, unaweza ukawa na unataka kujenga nyumba, nyumba utajenga kwenye kiwanja.
Nyumba lazima uwe na kiwanja.
Kwa hiyo tunaweza tukaona binadamu na viwanja ni vitu ambavyo vinashabihiana.
Sure. Sana.
Kwa hiyo viwanja kwa vijana wenzangu tuwekeze huko sasa, maana mimi ndugu yenu nipo huko, lakini vile vile ni waasi wasanii wenzangu wakina Mario, Meja Kunta, wakina Kane, viwanja, huu ndo muda sasa wa kuwekeza kwenye viwanja. Hatutaki tena mkiumwa mwanze tena kupigana simu, wewe bwana, naomba msaada, sijui nini. Uzeni viwanja vyenu ambavyo mtanunua hapa real estate ili muweze
Viweze kuwa yeah.
kujisaidia ama kuwasaidia mbeleni. Kwa hiyo mimi kwa machache hayo naweza kusema asante sana.
Kwa Mariam, karibu.
Okay. Natumaini tumewaelewa vizuri wageni wetu, wanafamilia wetu wapya. Napenda kuwakumbusha tena ndugu wa Tanzania, hakuna sehemu sahihi ya kuwekeza kama kwenye ardhi. Gari unaweza ukamiliki gari siku mbili tu na gari mpya. Tuchukulie mfano, juzi imetambaa clip ya gari mpya namba E imeharibika. Hiyo gari namba E imetoka hata mwezi haujapita, lakini viwanja vina muda gani?
Miezi 20 anza na unalipa mapema.
Ofa hiyo.
Ardhi sisi binadamu wote tumeikuta. Sehemu sahihi ya kuwekeza ni kwenye ardhi. Leo utainunua kwa 1,900,000, kesho utakuja kuiuza milioni 10, kwa
Kila mwezi unakuwa unalipa hiyo kwa
Kitu 70.
sababu kila siku ile zinapozidi kwenda thamani yake inapanda.
miezi 20.
Ndugu jamani wa Tanzania wenzangu, siwekei mkazo kwa sababu mimi nipo kwenye kampuni ya viwanja, hapana. Mimi nimeona faida yake ya viwanja. Karibuni mwekeze kwenye ardhi.
Madam, nimepata pia ofa nyingine. Wamesema Dulvani hawezi kukaa tu hivi hivi, wameongeza ofa nyingine bwana. Kimbiji kwa Chale pale niliwaambia square meter, niliwaambia mwanzo sifa zake, lakini hapa wamenipenyezea, wamesema na nyie square meter tutakuwa tunaweza shilingi 10,000, unalipia ndani ya miezi 20. Unaanza, narudia tena hapo, unaanza na 370,000.
Kwa hiyo unalipa 370,000 alafu kila mwezi unakuwa unaendelea hivyo ndani ya miezi 20. Kwa nadhani unaweza ukaona hicho. Na ni hapo tu Kigamboni. Sio mbali. Kwa ofa zinazidi. Hichi ndio kitu tufanya kikubwa sisi tuweze kujoin na Found Real Estate, kwa sababu tuna uhakika kwamba vijana wengi wataenda kukomboka kwenye hili swala la kila kijana kumiliki ardhi. Kwa karibuni sana, karibuni sana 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 kwenye familia yetu mpya. Tutafanya kazi hapa, tutauziana viwanja hapa, na hapa ni ofisini kwetu. Waandishi wa habari tunapenda kuwakaribisha sana, muwe mnakuja hapa kupata updates zote zinazohusu mambo ya viwanja, na kama ikibidi tuna site zetu, site survey
Kila siku.
kila siku ya we have given nani, kila Jumamosi pia tunaenda kwenye site. Waandishi wa habari tunaweza tukaenda, msifike tu habari mkasema tuzifika tu habari, pia tunaweza tukajoin pamoja tukawa tunaenda kwenye viwanja, I mean watu wakashuhudia viwanja kabisa, wakaona Watanzania wakavutiwa, na pia mtakuwa mmewasaidia Watanzania kuweza kupata viwanja kama tulivyozungumza.
Tumeona mnauza viwanja na tushaambiwa kwamba mganga hajigambi. Bwana Dulla Van tumesikia amepewa ofa za kupunguzia bei, sisi tununue. Yeye kapata ofa ya kununua kiwanja au kapewa au kashanunua na yeye nini kupitia hiyo nini?
Swali zuri sana. Mimi kwanza kiwanja changu cha kwanza nilinunua 2015 na nilinunua kupitia real estate, na baada ya kufanya nao kazi na kununua kiwanja na kuona kwamba wamenyooka, kiwanja changu mpaka leo bado kiko sehemu salama na miradi inaendelea kwenye kiwanja changu. Kwa hiyo nikaona kwa nini hivi vingine nisichukue tena hapa? Basi baada ya kufika fika wakasema basi tunaweza tukakupa ubalozi. Kwa hiyo nina viwanja vya kutosha ya kupitia real estate wamenipa viwanja vya kutosha.
Yaani kukazia hapo pia, ubalozi ulipatikana baada ya sisi kuwa tunatafuta sehemu ya kununua viwanja.
Sababu tushakutana na watu wengi, maneno yakawa ni mengi.
Watu wengi. Kwa hiyo tukaja hapa kipindi tunakuja kusema tushafanya kazi sana, sasa tunaanza tuwekeze kwenye ardhi, wazo likatujia. Tuanze kutafuta kampuni ambayo tutafanya nao kazi, tutaenda tutanunua viwanja. Tukaja hapa kwa mara ya kwanza tulinunua viwanja. Then baada ya kuona kwamba tumenunua, wao ndo wakavutiwa na sisi pia kutukaribisha kuwa wanafamilia. Kwa trust ilianzia kwanza, sisi tulikuwa ni wateja. Then vitu vingine vikafuata.
Katika taratibu zetu hiyo hatuna kabisa. Wewe Bwana Yasini umehitaji kiwanja kutoka kwetu, umeanza kutoa kiasi labda ni milioni 1, utakuwa unaingia mitini. Sisi kwa kweli tutakuwa tunakufuatilia, ni binadamu, labda tunajua umekwama, kuna tatizo gani, tutakufuatilia ndani ya muda, tunaendelea kukuangalia, labda utaongeza marejesho. Usipoongeza marejesho, before tunakuwa tuna mkataba. Kabla hatujakukabidhi kiwanja, tuna saini mkataba ambao mkataba unasainiwa na mwanasheria, una maelekezo yote kwenye mkataba. Sasa Bwana Yasini pia kaongelewa. Unakuta kuna mteja analipa alafu anakwenda miezi 6 7 yuko kimya. Mradi pia upo sokoni, viwanja vinapendwa, tutakutaarifu. Unaweza kuendelea na ulipaji au huwezi. Ukisema huwezi, basi kuna utaratibu pale, tutachukua kuna asilimia kidogo ambazo tulikuwa tunazitumia kwa ajili ya kufanyia kiwanja chako kukiweka sawa, ulinzi, kama 10% zitabaki kwetu, pesa zako nyingine tutakurudishia kama zilivyo. La ukatuambia ulikuwa una changamoto, unaweza kuendelea kukilipia. Sisi ni binadamu na wewe ni binadamu na wote tunahitaji kuwekeza. Tupo radhi, tunaendelea na wewe, ila uaminifu ndo kila kitu.
Kwa Bwana Yasini asiogope.
Asiogope kabisa.
Bwana Yasini asiogope.
Yule inabidi upeleke huko
Ukitoka hapa.
jina limetumia kwenye brandi kubwa.